Mimi namshukuru Mungu kwa neema kufika mahali hapa.
Ndio.
Niliolewa mwaka 2022 kufikia.
Unaitwa nani?
Naitwa Tekla James Maguha.
Amen. Umetufahamu namna gani?
Nilimfahamu Mchungaji Daniel kupitia Kasipeta Tayomi nikiwa mwanachuo UDSM.
Aha. Wapi? Sawa, tuende kazi.
Baada ya kuwa nimefunga ndoa, nikawa nimebarikiwa kubeba ujauzito, lakini mpaka inafika siku ya kujifungua, miezi 9 imekamilika, wakati wa kujifungua mtoto akafariki.
Sawa.
Kukawa kuna mambo mengi sana. Lakini baada ya hilo jambo kutokea, kila nikiwa nikilala na muota Daniel Joshua, Roho Mtakatifu ananiambia mtafute, mtafute, nikawa napotezea. Lakini mwisho wa siku nikatafuta mawasiliano. Nikaambiwa atakujibu kweli.
Kila ukilala unaniota.
Kila nikilala na kuota nikutafute.
Tulikutana UD nikiwa mwenyekiti au namna gani?
Hapana, ulialikwa tu kwenye ibada ya usiku kwa ajili ya kufundisha basi.
Siku moja.
Siku moja ndio.
Lakini ukilala unaniona kwenye maono.
Ndio.
Sasa ina maana gani? Nini maana yake? Maana yake ni Mungu anakuonyesha huyu ni mtumishi wake na kuna vitu Mungu anataka akuvushe kupitia yeye. Sasa usije ukafikiri ni mtu. Mungu anakuonyesha kwamba huyu ni mtumishi wangu na kuna vitu nitakuvusha kupitia yeye. There is no self-made person. That's why Mungu anachokifanya kwenye ulimwengu wa roho, anainua watumishi wake, anawatengeneza watumishi wake watakaomwakilisha ili wasimame kwa ajili ya kukuvusha. Kuna kitu Yesu aliwahi kuniambia, aliniambia hivi, kuna vitu nimewafundisha watu wangu, sitakaa nikufundishe wewe kwa sababu nimeshawafundisha. Hii ndio sababu ya kunyenyekea neema za watu wengine, kwamba haijalishi utakaa siku 40 mfungo, as far as Mungu ameshawafundisha wengine, itakulazimisha unyenyekee kwa wengine. Kisha unasimama wewe mwenyewe kama mwenyewe, hamna mahali utafika. Aha.
Kwa hiyo nikawa nimechukua uamuzi wa kutafuta mawasiliano.
Ukatafutaje?
Kuna rafiki yangu alikuwa na sali hapo.
Ukamuomba namba.
Nikamwomba namba, akaniambia japokuwa baba ana mambo mengi, sijui kama atakujibu kwa wakati.
Aha.
Nikasema moyoni, kama Mungu kweli hizi ndoto ni wewe uko unanionyesha nimtafute. Nikimtumia tu ujumbe WhatsApp, naomba anijibu, niamini kama ni wewe. Na ni kweli nilipomtafuta tu nikashangaa hapo hapo akablutiki na akanijibu. Basi nikawa nimemwamini Mungu, nikaa sina shaka tena.
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Aha.
Nikafanikiwa kuonana naye ofisini, akawa ameniombea, nikawa nimefunguliwa. Lakini nikawa namwambia Mungu, naomba unisaidie, nimefunguliwa basi nipate tena uzao kupitia yale yale maombi aliyoniombea kule ofisini. Na niko hapa namshuhudia Mungu na huyu mtoto ambaye Mungu ametubariki.
Wow.
Na wakati wa kujifungua huyu mtoto alipofika miezi 8 akaacha kucheza tena
Kama ilivyokuwa wa kwanza.
kama ilivyokuwa mwanzo.
Unaona eh? Kuna kesi zingine zinahitaji rufaa ya kiroho, spiritual referral. Aha.
Sasa kuna somo ambalo nilifuatilia, alikuwa anafundisha supernatural speed na nguvu ya kutamka.
Aha.
Nikaa namtamkia huyu mtoto, namwambia wewe hautakuwa kama yule wa kwanza, wewe ni mshindi. Chochote utakachokutana nacho huko tumboni, pambana, lazima tuonane. Kila nikimaliza kutamka mtoto anacheza. Lakini baadaye akatulia kabisa. Bado namtamkia anashika tumbo mpaka kufikia.
Na nafikiri unajua stress, si kila mtoto anayetolewa hospitalini alikuwa ni wa kutolewa. Unasikia ghafla ghafla umekaa kaa ujielewelewi, ndo mimba ina miezi 3, hujui maombi, hujui mifungo, unakimbia kwa madaktari. Wanakuambia hii mimba tunaiona imepinda. Naona sasa imepinda. Sasa tuisafishe haraka haraka. Nasema daktari, okoeni maisha yangu kabla sijafa. Kumbe ni utendaji kazi wa nani? Wa shetani, bila wewe kujua. Lakini anasema alisikiliza somo juu ya supernatural speed na namna ya kujitamkia.
Ndio.
Ukawa unatamka.
Ndio.
Mtoto alipofikisha miezi 9 kama yule wa kwanza,
Alikuwa hajafikisha, alikuwa na miezi 8.
miezi 8, akanyamaza.
Akanyamaza.
Anataka afe kama walivyoua wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuwa nikimtamkia, kila nikitamka wewe ni mshindi, pambana, mtoto anacheza. Mpaka baadaye tumefika hospitali sasa, nikasema niende hospitali kwa ajili ya kuona namna nyingine isije katokea kama yule wa kwanza. Madaktari wao wakawa wanabishana, akipima huyu mtoto mkubwa sana, wakipima hawa wanasema mtoto po kawaida. Kwa hiyo ikawa ni mzozano kati ya madaktari na madaktari. Nikaingia tena kwenye maombi, nikasema Mungu, huyu mtoto namkabidhi kwako, ni mshindi, atatoka kwa ushindi. Nikaingizwa kwenye list ya operation, nikajiandaa. Baadaye wanakuja kuchukua wengine, mimi nimeondolewa. Nikasema sasa hiki ni nini? Lakini nikasema kwa kuwa namwamini Mungu, ngoja nipige msosi. Nikala kwa nguvu, nikanywa chai, nikala kila kitu. Asubuhi mganga mkuu anakuja anasema, Tekla yuko wapi? Huyu dada mbona simuoni? Ilibidi ameshafanywa operation saa 8 za usiku na ndio ilibidi aanze. Kwa nini mtaka muulie mtoto? Nilipata pressure, lakini kuna kitu kinaniambia kwamba tamka. Nikawa nazidi kutamka, huyu mtoto ni mshindi, atatoka salama. Namshukuru Mungu, nimeingia theater. Kukawa kuna changamoto kubwa, kila kichoma sindano zile za ganzi unakuta nyingine haifanyi kazi. Lakini baadaye wameshaanza ganzi inaisha. Kwa yale maumivu nayapata mimi mwenyewe, lakini bado naona roho ya mauti kabisa hii hapa napotea katika ulimwengu wa roho. Ila natamka sasa, sina nguvu tena kuongea kwa maneno, ila moyo wangu unazungumza, huyu mtoto ni mshindi, tutakutana. Mungu ni mkubwa. Nilichoma ile ya kwanza, baadaye akaja kanizima kabisa moja kwa moja. Wakati wapo ananishona katikati, nikashtuka tena. Mpaka madaktari wakasema, we dada, una nini? Lakini Mungu alivyo mkubwa, walinichoma nyingine mpaka wanapomaliza wakasema, huyu dada namba tusimtoe, tumwache tuone. Lisije tukamtoa akatokea kutokea. Kwa hiyo nikabakizwa mle mle, akaja mtu mwingine waendelee na prosesi nyingine. Lakini nilikuwa na ukili kwamba huyu mtoto ni mshindi, tutaonana. Namshukuru Mungu, mtoto alitoka salama na ni kweli tumeonana, na mpaka sasa nasema bado ni mshindi.
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Barikiwe sana.
Be blessed.
Sasa ukajifungua salama, mtoto umemuona na umeamua uje umpe Mungu utukufu.
Ndio. Ndio.
Inua mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu. Baba, asante kwa ajili ya matendo ya ajabu.
Father, thank you for these miracles.
Endelea kumkuza mwanamke huyu na kumpa neema kwa jina la Bwana Yesu.
Keep on increasing this lady and to give her grace. In the name of Lord Jesus, glory and praises, they are with you alone.
Usifa na utukufu vina wewe peke yako. Amen.